Taarifa nyingine ni kwamba serikali imetakiwa kuwapa mwongozo watahiniwa waliomaliza kidato cha nne kwa kuwaidhinisha kama wanagenzi katika taasisi mbalimbali za kiserikali. Akizungumza katika hafla ya kukamilika kwa mafunzo ya miezi 3 iliyoandaliwa na taasisi ya KEMRI, wazazi wameitaka serikali kuiga mpango huo ili kuwasaidia vijana kuchagua kozi zinazoendana na ulimwengu wa sasa. Hata hivyo, ni wanafunzi 12 tu kati ya zaidi ya 1,000 waliopata nafasi, huku taasisi ikilalamikia uhaba wa rasilimali za kupanua mpango huo.
Sharing it. It's been a wonderful program.
Kuhimiza serikali kama inawezekana, kwa sababu hii program ni nzuri na imekuwa rolled out for a couple of years, waweze kutilia mkazo kwa kwanza kuweza kuspread their wings further, kwa sababu naona watoto ni 12 peke yao waliochukuliwa, na kuna wengi ambao wamefuzu huko nje lakini hawakuweza kupata hiyo chance.
Demand iko juu na tumeona manufaa ya huu mradi ni mengi kuliko ni mengi kwa watoto wadogo. Tumekuwa na fursa ya kuangalia ni kina nani tutafanya kazi na wao, pengine wapatie vijana fursa ya mentorship. Hata tumeongea na mashirika tofauti wenye tunaangalia kama tunaweza fanya kazi na wao.
Grown believing that mentorship is the key or the strong pillar to every great scientist. And that has been proven right, because I thought I was the best before coming to KEMRI, but met the very best in the different fields, and it really drove an impact and prompted a zeal of me pursuing science.
Support the reports.
Kwingineko ni kwamba katibu